Ladies and gentlemen, na wasalimu mahali popote mlipo jioni ya leo, hujambo? Sasa hivi mtazamaji wangu, taarifa zinaendelea kusagaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba the impeachment of Rigathi Gachagua was illegal, whereby the MPs and the senators were bribed to ensure that Gachagua is impeached, which means Wakenya na wale MPs ama MPs and senators ambao walikuwa katika ile meeting ambapo walikuwa parliament, they never did that thing intentionally, hawakufanya kwa kupenda. Na baada ya kufuatilia ile impeachment iliyoletwa na mbunge Mutuse, it was not valid to the Senate and to the MPs. But pesa ni kila kitu. Because of the money, President William Samoei Ruto aliweza kuwapa wabunge, kila mbunge aliweza kupokea zaidi ya shilingi 800,000, na katika seneti pesa ambazo ziliweza kutumika ni 10 million, whereby President Ruto ensured that he gave those senators and MPs to impeach the deputy President Rigathi Gachagua. Ni kubaya mtazamaji wangu. Hujambo na karibuni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254. Lakini kikubwa zaidi kwa wale ambao mnazidi kutufuatilia, nasema ni asante na shukran sana. I thank you for your great support. Your support, I'm not taking it for granted. Thank you for your support and thank you for watching and keeping subscribing to this channel. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, nakuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment na kikubwa zaidi ukaweze kusubscribe. Sasa hivi taarifa ambazo tumeweza kuzipokea watazamaji wetu ni kwamba Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ni naibu rais wa William Samoei Ruto aliweza kuwa impeached simply because this was the government's plan. Ni taarifa zimeweza kufichuliwa na baadhi ya wale ambao walipo katika serikali na wale ambao waliweza kugura mrengo wa Kenya Kwanza na kujiunga na upinzani. And this includes the CS Justin Muturi pamoja na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, whereby Rigathi Gachagua ameweza kuthibitisha suala hili na kuambia Wakenya what is really happening, na ako na ushahidi wa kutosha. Hebu niseme hivi, rafiki yako ndiye adui wako. Na siku zote mtazamaji wangu, iwapo uliweza kufuatilia katika kampeni ya mwaka wa 2022, Rigathi Gachagua alionekana kuwa kiungo muhimu sana. Aliweza kuonekana mtu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya, and that is why President William Ruto was elected as the president. But what is currently happening, betrayal is now being seen in Ruto's government, whereby viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kumsaliti mmoja baada ya mwingine. And therefore, Rigathi Gachagua, kutokana na taarifa ambazo alizo nazo sasa hivi, ameweza kuwatangazia Wakenya ya kwamba he was not impeached and he will ensure that he is in the ballot come 2027. And therefore, sasa hivi taifa la Kenya, siasa za Kenya ni mchezo mchafu zaidi. Na ukiwa na pesa, you can do anything. You can buy anything. And that is what happened in the impeachment of Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, if indeed Rigathi Gachagua waliweza kutofautiana na bosi wake Rais William Samoei Ruto, there was no need to use money to ensure that he impeached Rigathi Gachagua. That is why sasa hivi katika ile serikali ya Rais Ruto sasa hivi tumeweza kushuhudia usaliti mwingi sana. Even Rigathi Gachagua himself ameamua kutoboa siri za William Samoei Ruto. Akiwa nchini Marekani, alizungumzia suala nzima ambalo huenda likahatarisha maisha na kuhatarisha usalama wa taifa letu la Kenya, whereby alitangaza ya kwamba rais alikutana na viongozi watatu wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera, na rais anafanya ushirikiano wa karibu sana na anafanya mambo ya biashara na kundi la Al-Shabaab. And thereafter, Rigathi Gachagua revealed to the world that President William Ruto is currently ensuring that he is registering the Al-Shabaab members with the identification cards, yani vitambulisho, ili hali anaendelea kupanga njama ya kuhakikisha kwamba anawapa even the passport to travel outside Kenya to do terrorism, jambo ambalo serikali ya taifa la Kenya ilitishia kumkamata Rigathi Gachagua wakati atakapowasili hapa nchini Kenya. Na zaidi ya yote, Rigathi Gachagua baada ya kuwasili nchini Kenya, there is no day ama serikali haijaweza kumchukulia hatua zozote, meaning this is a true fact that President William Ruto is involved in terrorism issues, whereby Rigathi Gachagua ana ushahidi, Ruto knows that ako na ushahidi ya kwamba aliweza kukutana na viongozi hawa. Hebu niseme hivi, the impeachment issue of Rigathi Gachagua sasa hivi inaonekana kuleta mkondo mwingine mpya wa kisiasa, ambapo Rais Ruto hata hivi majuzi katika bunge la kitaifa tuliona viongozi wengi kutoka ule mrengo wa Kenya Kwanza wakianza kumgeuka, whereby kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pamoja na the chief whip Sylvanus Osoro waliweza kuonekana kuwa na hasira na Rais Ruto baada ya kutangaza kwamba wako wakora na vile vile wanapenda or they are corrupt, jambo ambalo lilionekana kuleta mijadala mikali na migawanyiko katika serikali ya Kenya Kwanza. Hebu niseme hivi, President William Samoei Ruto baada ya kuonekana kutumia pesa nyingi kupitisha miswada na zaidi ya yote, wakati anataka kufanya jambo fulani likapitishwa katika bunge, he uses the MPs and the senators kwa kuwapa pesa ili kuhakikisha ya kwamba mambo haya yanatendeka. And that is what he used to impeach his deputy Rigathi Gachagua. Hivi majuzi baada ya rais kukataa kuwapa wabunge kitu kidogo ili waweze kupitisha mswada fulani ambao ulikuwa unahitajika kupitishwa katika bunge la kitaifa, tuliweza kushuhudia a collision, disagreement and misunderstanding between the MPs and the president in State House. And that is the reason as to why President Ruto alionekana kujawa na hasira na kisha baadaye kuzungumzia suala hili na kuwatangazia Wakenya. And therefore, this has now brought about separation, disagreements and misunderstanding in Ruto's regime. Je, iwapo kutakuwa na kutoelewana, kutengana na baadhi ya wabunge wamtenge rais na kuingia katika upinzani, what will happen before and after 2027 presidential elections? Remember, this will give a new diversion, na zaidi ya yote upinzani utakuwa unapata umaarufu zaidi na kupenyeza zaidi na kushinda kura za mwaka wa 2027. Mtazamaji wangu, hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching this video na support ambao mnazidi kutupa. I will be back with more news and episodes in details. Thank you for watching this video and let's meet in our next episode.